Unaletewa vikaratasi na waumini, mhudumu wetu, chukua hii 100,000 baba askofu anayeamriwe. Rushwa. Wake za wahudumu wanakuletea vikaratasi, baba usimsahau baba. Rushwa. Makasisi wenye marafiki zao nao wanatumbukiza vikaratasi, usimsahau fulani, kana kwamba wao wamegeuka kuwa miungu. Rushwa haizalishi haki hata siku moja. Katika nchi yetu hii rushwa iko maeneo mengi na imetamalaki. Ukienda katika ofisi za upimaji wa ardhi, ofisi za wilaya, mabaraza ya ardhi kata, rushwa imetamalaki kule. Wako watu wanadhulumiwa viwanja, wako watu wanadhulumiwa hati, watu unaweza ukakuta hati moja imegaiwa kwa watu wawili watatu ili tu watu wapate pesa. Rushwa imetawala kila mahali. Mabarabarani humo ukisafiri, maaskari unaona vingine mpaka unasema Mungu, hivi tutafika kweli huko mbinguni? Tukifika tutakuwa tumechoka kweli kama mazingira ni haya. Rushwa imetawala. Unaweza ukaenda ofisini ukakawe mpaka unyoshe mkono, ndio unaambiwa haya, karibu tusemezane. Hasa unapokuta foleni. Rushwa imetawala maeneo mengi, pamoja na serikali kufanya bidii kubwa ya kuweka sheria, kuweka na vitengo, kuweka na taasisi za kupambana na rushwa, kuzuia rushwa, lakini imetamalaki katika maeneo mengi. Ziko nyakati hata watu wamechukuliwa katika njia ngumu, lakini rushwa ikafanya waachiwe kwa wepesi, kisa tu anazunguka katika sheria hizo kujaribu kutetea. Rushwa imewaumiza wengi. Kuna nyakati hata katika familia humu binti anabakwa, binti mdogo anabakwa, wazazi wanakwenda wanapewa hela, halafu wazazi wananyamaza. Lakini binti huyu ameshaumizwa, ameshaharibiwa future yake tayari, akitoka huku ana barua tayari huku nyuma alibakwa. Kwa hiyo tayari taarifa zake za maendeleo huku yameharibika na aliyemharibu yupo, lakini wazazi wanapokea rushwa, halafu kimya, nyamazeni, nyamazeni, huyu ndugu, huyu rafiki asije akaharibikiwa. Rushwa imetuharibu katika mengi. Wako wanaoiba wake za wenzao, halafu anashika simu, maita matemo sijui manini, inatolewa rushwa, story imekufa hapo hapo, kimya kimya. Rushwa imepofusha mengi, rushwa imeharibu neema ya Mungu. Hata katika kesi nyingi ninazopambana nazo za maaskofu wetu, mara nyingi nimekuta rushwa imeingia humu ndani, na unawasema na watu, jamani, hebu shughulikieni hili, na kwamba pengine watalishughulikia, lakini mwisho unaona limeishia hivyo lilivyoishia, na Mungu anaona, lakini tayari askofu ameumizwa, kasisi ameumizwa, lakini wako waliokula rushwa tayari hapo. Kanisa likishaingiliwa na rushwa, misikiti ikishaingiliwa na rushwa, sijui tutakimbilia kwa nani? Maana anayepaswa kukimbiliwa ni sisi wa rohoni, kuwaponya na kuwaganga walioumizwa. Sisi tukishakuwa wa kwanza kupokea rushwa, sisi tukishakuwa wa kwanza kupokea viposho, vibarua vya kaki, nani atakayekuja kusema habari yake? Kwa bahati nzuri, mwaka ujao, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Huku Tanga mara nyingi wasipopita kanisani na masikitini, watapita Mswaha, watapita kwa Fungo, halafu watamalizia kanisani. Wakiona mambo hayajakaa vizuri, hata kama wakiona yako vizuri, wataingia kwa timu ya kampeni na wale amsha amsha wanawapa kidogo 2,000 2,000, ingawa kule Luye na kule Mswaha wamepeleka milioni, wewe unapewa 2,000 alafu na kofia, alafu wewe ndio wa kuingia mitaani, sio yule wa Mswaha, sio yule wa Luye, wewe ndio wa kuingia mtaani, alafu unashabikia, alafu polisi wanakuja na virungu, anayepigwa sio yule wa Mswaha, wewe unapewa buku mbili, alafu mwisho anayechaguliwa sio mjomba wako wala sio shangazi yako. Umeumizwa kwa shilingi 2,000 ili umpe kule ukamwacha mtu ambaye pengine Mungu alikuwa amemwandaa. 2025 tuna uchaguzi wa serikali kuu, nako huwa tunaona mbio nyingi kweli kweli. Na mimi nikwambie tu, wakikupa chukua, kula, sikukuomba, akupae pokea. Kanunue dagaa, kanunue samaki, wewe tafuna. Akikuuliza umenipigia, umwambie Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuambia sikukupigia, maana mwisho utanichukia kule. Tumieni akili. Wakati wa kuvuna tuvune tu na tulete kwa Mungu pia. Lakini tukiingia pale tutumie akili. Tutumie akili. Tukiona kabisa mtu sie, hata kama umepewa milioni, hata kama umepewa nyumba, hata kama umepewa nini, epuka kuingia kwenye mtego kwa shilingi, mtego wa miaka 5 kwa shilingi.
Utakayeteseka ni wewe, utakayehangaika ni wewe. Tutakuwa na chaguzi ya askofu wa kipande kimoja, sijajua ni kipande gani, pengine mwakani Mungu akijalia. Ukiona mtu ni anaomba nafasi ya uaskofu kwa kuleta bahasha, jiulize hizi hela amepata wapi? Kama yeye ni kasisi, hizi hela katoa wapi? Ana hela ngapi atakazoweka kila mjumbe wa sinodi ampe? Bila shaka kuna kitu kimetegwa hapo. Ukiona anaanza kupita na kushawishi, sema huyu siye. Ila hiyo hela usiache kuchukua. Chukua, kula na wanao, unenepe, mashavu yajae, alafu mwisho akikuuliza bwana ulinipa, mwambie wewe subiri matokeo utaona nilichofanya.